Jeshi.
Asema Bwana, sio kisomi, asema Bwana wa majeshi, yeye aliyetuumba, yeye anacho uhai wa mwanadamu uko mikononi mwake. Wewe hujui siku, na ndio maana tunapolala huwezi kutoa ratiba kwamba wewe umesinzia saa ngapi. Hamna, unaweza ukazungumza zungumza, hatimaye kausingizi. Sasa yeye asema Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, Bwana asema njoni tusemezane, asema Bwana kweta Injili. Nitahubiri hapa, siwezi kuogopa. Nimetembea maeneo mengi, nitawapa ushuhuda mfupi, siwezi kuogopa mbili. Njoni tusemezane. Endelea.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, umefanya dhambi za muda mrefu kipindi na dini yako, umeenda kwa waganga na waganguzi, wamekudanganya, wamekupa mahirizi, wamewekari mkaka, wamewekari jiwe jiwe, wanasema ni uzima, halafu wale kingine wanakufungia pembeni, wanakufungia hapa, maana yake ni nusu, ni nusu uzima. Maana yake wanapokupa hirizi wanakupa pembeni, maana yake kuifarii ni nusu ya uzima. Maana yake wewe ndio unatembea ni marehemu. Sasa anasema Bwana kwamba, hebu rudia.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Unaona, sema Bwana, njoo msemezane.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
zitakuwa nyeupe kama theluji.
Zitakuwa nyeupe kama theluji. Acha tuseme damu ya mwanaume, Simba wa Yuda, kabila ya Yuda, jemedari wetu wa vita, ndiye alijitoa msalabani, pazia likapasuka mara mbili. Wanaume, wanaume, maiti yake ilizingirwa na askari 300. Huyo mwanaume waseme kwamba sifufuke, asitoke kuzimu, lakini mwanaume, wanaume, wewe.